Miongoni mwa taarifa ambazo pia zimechomoza kwa ukubwa zaidi ni pamoja na swala zima la viwango vya ubora, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikitajwa kuwa nafasi takriban ya 6 ikiwa imeshuka kwa nafasi 2, na hii ni kwa mujibu wa IFFHS, kwa maana shirika la mchezo wa mpira wa miguu, shirika la takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu, ambao wao unasema ni kama ni asasi ya tunaweka kweli ya kijamii kweli? Hapana, hii ni shirika rasmi binafsi, si ni binafsi ambalo lenyewe linatoa takwimu, na kuna baadhi ya watu huwa wanakubaliana nayo, lakini kuna watu pia huwa hawakubaliani kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Ni shirika binafsi ya.
Sasa hapo utachagua mwenyewe, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ilitajwa hapa Simba sijui kwa nafasi ya ngapi, watu wa Simba wakaunga mkono, watu wa Young Africans wakakataa. Baadaye kaja katajwa Young Africans imesogea hapa, Simba imerudi huku, watu wa Young Africans wakaunga mkono, huku wakakataa.
Hivyo ndo wamempa Messi tuzo mara si sita mfululizo eh?
Not so sure. Sina hakika sana na takwimu zake.
Nadhani mara tano.
Okay. Kwa hiyo bana kuna hicho ambacho kimetajwa, lakini inatajwa kwamba ligi yetu imeshuka, Alex.
Kwa wao wakisema sawa tu, mi sawa tu. Mi wao si wa concede.
Lakini wanasema vigezo vyao ni historia na takwimu.
Na takwimu.
Historia na takwimu.
Kwanza takwimu wana namna yao kukusanya takwimu zao.
Ina maana watakuwa namna yao. Yes, of course. Lakini ukitazama unaona kama tumeshuka au tunaendelea kusogea juu.
Mimi sioni kama tumeshuka, ila mimi naona tumesogea zaidi juu.
Yeah.
Kwa mimi ninavyo, kwa tathmini yangu na kwa sababu mimi rank ambayo naiamini kwangu ni CAF.
Ah, sawa, yeah.
Yaani wale wakipanga ligi ya Tanzania ikiwa nafasi ya 20 na hapo najua kweli hapa tumeshuka.
Sababu ile yeah. Sababu pia ziko wazi na utaratibu
Sawa eh?
Lakini
Ziko
wake unafahamika.
mimi nafikiri kigezo cha CAF si mpaka ushiriki mashindano yao.
wazi, uratibu wake unafahamika.
Of course mashindano ya kimataifa.
Yes, maana kama ushiriki mashindano ya CAF, maana CAF hawakuweki kwenye ranking. Je,
Sasa utakuwaje bora kama ushiriki?
subiri nimalize kwanza, nizungumze nimalize vizuri, sawa.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo kuna nchi ambazo zinashiriki michuano ya CAF na ikitokea kuna nchi ambayo yenyewe imesema mimi kwa sasa nimeamua kuopt kuto kushiriki michuano ya CAF, lakini ndani ya ligi yao haiwezi kawa bora. Kwa mimi nafikiri
Sasa
Ngoja tu amalize, yes.
yes, yani CAF wanatoa ligi bora kulingana na kile ambacho wao wananufaika nacho pia. Kwa hiyo tusione kama watu binafsi wakitoa takwimu zao hazifai, afu tuone CAF tu peke yake zinafaa, kwa sababu hata CAF wanatoa kulingana na maslahi yao kwamba hawa wanashiriki mashindano yetu, ndio maana tunawaweka kwenye ranking.
kwanza Ngoso, ujue kitu kimoja.
Hivi.
Shirikisho lolote la soka barani Afrika ni affiliated member au ni mwanachama wa CAF na ligi yake inatambulika na CAF. Nchi ambayo haijapata wanachama wa CAF ndio nchi ndio ambayo haihusiki na taratibu zote za mashindano ya CAF. Lakini pia nchi ambayo ni sio mwanachama wa CAF na sio shirikisho mwanachama wa kanda yoyote, manake pia hiyo nchi haishiriki michezo.
Unataka kusema nini? Hebu tuende kwenye point.
Nataka kusema hivi, CAF kwa nini ndo watu ambao wanaaminika zaidi kuliko wengine? Kwa sababu CAF anafanya kwa wanachama wake ambao wanachama wake wamegawanyika pia kikanda, kwamba lazima mwanachama wa kanda fulani, alafu kwa mwanachama wa kanda fulani ndo unakuwa mwanachama wa CAF. CAF inatambua ligi bora au vilabu bora kutokana na ushiriki kwenye mashindano ya CAF, ambao pia huwezi kuyashiriki kama domestically hujashiriki.
Hujafanya vizuri.
Hujashiriki kwanza. Lazima ushiriki, ufanye vizuri kwenye domestic league. Baada ya hapo upate tiketi ya kwenda mashindano ya kimataifa
Nataka Alex nimuulize,
Sawa.
ambapo
kuna swali hapo namuuliza. Sudani hawachezi ligi sasa hivi, lakini kwenye ranking wapo.
Yeah.
ni affiliated member wa CAF.
Sijakataa.
Yes.
Sudani hawachezi ligi kwao, lakini kwenye ukienda CAF ligi bora Sudani wapo.
Kwa sababu
Are you telling us? Na sasa hivi tunachokizungumza hapa, Al Hilal anacheza ligi ya Rwanda. Last season amecheza ligi ya Mauritania.
Mauritania.
Sio neno vizuri. Maana ushindani aliyoupata ili kwenda kucompete kwenye michuano ya kimataifa hautokani kwenye ligi yake.
ngoja sasa Ngoso nikujibu, sichambue sasa kwa sababu nakujibu.
Lakini ligi ya
Ngoja.
Rwanda ambayo inamtengeneza huyo Al Hilal aonyeshe huu ushindani haihesabiki kama ligi bora. Ligi ya Mauritania ambayo ilimfanya Al Hilal aonyeshe ushindani last season pia haipo kwenye zile ligi bora. Na ndio maana mimi hapo narudi tena kwa Alex na nakuwa muwazi kwamba CAF wanatoa kulingana na kile ambacho kinawanufaisha wao. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Sudan wana ligi wakati ligi kwao haichezwi, sasa hivi ni msimu wa tatu hakuna ligi kwao.
Sawa, shikilia.
Msimu wa tatu kama wa nne.
Maana yake na ukaendelea kumweka kwenye ranking, maana yake wewe sio mkweli kwa sababu ligi haichezwi. Inakuwaje bora wakati haichezwi?
Sawa.
Sasa kuna kitu kimoja naomba kwanza nimjibu Ngoso. Ngoso, uelewe kitu kimoja. Kuna ligi bora, kuna vilabu bora. Ligi ya Sudani itazama iko nafasi ya ngapi? Ni non-ranking league kwa sasa hivi haichezwi. Lakini vilabu vyake vinashiriki. Ila vilabu vyake ndivyo ambavyo vinashika kwenye zile nafasi za juu. Kwa mfano Al Hilal ndio kwa nafasi nzuri.
Okay.
Kwa sababu CAF wanatazama alama ambazo unakusanya wewe, ambazo klabu inakusanya. Na hizo alama ndizo ambazo zinaifanya ligi kutambulika iko nafasi ya ngapi kutokana na alama ambazo vilabu vyake vimekusanya. Yaani mtu ajue kwamba ligi bora inatazama kutokana na alama ambazo vilabu vyake vinakusanya kwenye mashindano ya CAF.
Club zinakusanya. Sasa kwa muktadha huo Alex Ngereza, kwa mfano Ahli akienda kivuna alama zake, amefika finali, ametoa kombe, it's obvious sasa ligi yake itakuwa au hata mhesabu.
Yes, ligi yake itakuwa bora. Ligi
Kwa hoja nafikiri sasa ya Ngoso kuna namna inakuwa legit.
ndo na mimi ndo najibu sasa hoja yake. Ligi ya Sudani haichezwi, lakini Sudani hawajafungiwa michezo. Ligi yake imesimama kwa sababu ya changamoto ambazo zipo ambazo ni za kiusalama, imefungiwa.
Kiusalama
Lakini pia wao shirikisho lao lilishawaambia CAF kwamba sisi tutakuwa na timu hizi mbili ambazo wao wamezichagua wao kama shirikisho za kuwawakilisha.
za kuwawakilisha.
Tuna Al Hilal, tuna Al Merrikh ambao sisi tutapimwa kupitia hapo.
Sisi tupimwe kupitia hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku wao wanashiriki na tunaona wanashiriki kweli.
Haya, sawa.
Of course kama Al Merrikh wao wanazidi kushuka kadiri muda unavyozidi kwenda, lakini unaona Al Hilal of course wame maintain. Hata jana ametoka sare ya 2-2 na Mamelodi.
Yeah, na sana.
Wameonyesha performance bora sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi watu pekee nitawaamini ni CAF.
Sawa. Haya, huyu ni Alex Ngereza mwanamichezo. Mimi binafsi pia nafikiri naweza nikamwambia kwamba mimi CAF napenda kuungana nao kwa sababu moja. Kwa sababu wenyewe wana kipimo ambacho ni uniform.
Yes.
Yaani kwa mfano wanakupima kupitia michuano ya CAF, ina maana kwamba kile ni level, yani level yake ya ushindani ni moja. Kwa hiyo ukifanikiwa kufanya vizuri pale, ina maana tunahesabu wewe ni best out of the rest.
Moja.
Lakini ukifanya vizuri kwenye ligi yako, inawezekana ligi yako wewe strongest team ina uwezo sana Mbeya City, sio? Kwa huko itakuwa noma, inaweza kashinda mechi 600 mfululizo. Lakini kumbe ukija kumchanganya na hao wengine inakuwa mtihani. So mimi kwangu nawaelewa sometimes CAF kwamba tupime kwenye level, kwa sababu hii ni level ambayo mashindano yake tutaweka level moja.
Moja.
Kwa hiyo tutamrank mtu kulingana na nini? Na uzito ambao ni sawa. So mimi naweza naelewa, ingawa hoja zenu pia kwenye engo nyingine na zile nadhani hiyo tuiache. Lakini ligi bora ya sita kwa mujibu wa IFFHS ni ligi kuu ya soka ya Tanzania, na mchezaji bora wa mwezi amekuwa ni Duke Abuya pamoja na tuzo za ndani, na Pedro Gonçalves ambao wenyewe wamekuwa ni wachezaji wa kocha bora na mwalimu bora wa mwezi, tunazungumza mwezi kwa maana ya Disemba, si ndio?
Kwenye tuzo za ndani sasa.
Uliomalizika huko mwaka jana tunasema hiyo. Wamefanikiwa kutoa tuzo hizo. Vipi? Duke alikuwa na wania dhidi ya, alikuwepo Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kulikuwa na nyota kutoka Azam FC Nasor Saadun.
Nasoro Saadun.
Kuna chembe yote ya shaka? Young Africans wanaendelea kuwaka hata wakati wakiwa hawapo nchi.
Wanang'aa kwenye tuzo.
Hatari.
Nafikiri ndani ya mwezi Disemba Yanga amecheza mechi mbili na wameshinda mechi zote mbili.
Yeah, mechi mbili wameshinda zote.
Duke Abuya alitoa assist mbili. Of course alistahili. Nadhani kwenye hiyo kwangu mimi sina maswali. Alistahili Duke Abuya, alitoa assist mbili, ni kiungo mkabaji, kiungo wa chini. Kwa kile ambacho alikifanya nadhani kilikuwa bora zaidi. So alistahili kupata hiyo tuzo. Pedro Goncalves naye pia amepata tuzo ya kocha bora. Ameshinda kwa 100% kwenye michezo yake miwili. Kwa hiyo sina mashaka na kile ambacho alikifanya ndani ya mwezi husika. Amedeserve kupata hiyo tuzo.
Wote wawili wame deserve kwa uzuri kabisa. Haya, sawa. Na kwako una chembe yote ya shaka?
Mimi sina shaka kabisa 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 na tuzo. Nafikiri kwa Yanga kwa mwezi Disemba nafikiri walikuwa wanastahili kuchukua tuzo zote. Na walikuwa wanastahili kuchukua tuzo zote ambazo hizo wamezipata.
Ulikuwa? Okay.
Simaanishi tuzo zote kabisa kiwanja hawana. Kwa meneja bora hawezi kuwa kwao.
Yeah. Haya, basi hiyo ni kwa uzuri kabisa mwana michezo.